Hii ni Baraka1 TV na unaangalia kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini, jijini na tarafani Uvira, pia Bukavu, Goma, Kinshasa, Lubumbashi, Kisangani, duniani kote tunatizamika vizuri sana. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Matangazo yetu unapata Facebook, unapata TikTok, unapata pia Instagram na tuko YouTube channel, na pia unapata kupitia www.baraka1tv.com. Tuzungumzie kuhusiana na hali ambayo wahanga wa mafuriko ya tarehe 15 mwezi wa kwanza 2023 wanaishije, wapo kwenye mazingira gani, na serikali je, iliweza kuja kuwatembelea, imefanya nini? Nilikutana na mratibu wa shirika la kiraia Chumvi ya Kongo, Bwana Machumbe wa Machumbe. Tulizungumza naye mengi sana. Huwa
Asante kwa swali. Mimi naitwa Machumba Machumbe Simeo. Kama vile ulivyotangulia kusema, niko mratibu wa Nouvelle Dynamique de la Société Civile Chumvi ya Kongo Uvira. Pia niko mkaaji wa hapa Quartier Songo, Avenue de la Mission, commune ya Kalundu. Hizi mvua Nyarumanga haikuanza kuua watu na kuharibu nyumba na vitu siku ya leo, kwa leo hapana. Tukikumbuka hapo mu 2018 Nyarumanga aliwahi kushuka na kaua watoto ine na watu wakapoteza manyumba, watu wakapoteza vitu vingi sana. Hiyo ilisababisha watu kukimbia hapa Nyarumanga, na apartire ya hapo Nyarumanga hakuacha kushuka. Nyarumanga aliendelea kushuka, tukawahi kusensibiliser population, tukafanya ma cotisation ma $15 par ménage, tukawahi kufikisha mashine hapa. Ndo maana unaona hii mfereji yenye iko kwa sasa hivi. Mashine lipokire, mashine likire mu 2020, tulibakia na amani. Ilikuwa mwezi wa munane, ilikuwa raia wao peke gisi tuliwahi kubasensibiliser, kubamobiliser, bakafanya zile cotisation na tukapata watu wa moyo mwema wenye waliwahi kutusaidia, ndio maana tulifikishaka mashine huko. Na kisha mashine kufika, tukabakia na kaamani muda wa miaka kadhaa. Kwa jua mashine ilifika huku mwezi wa munane 2020, tukabakia na amani mpaka hii saison tena, gisi ile digue yenye tuliwahi kutia iliwahi kukuliwa kidogo kidogo na Nyarumanga na ikafikilia kumaliza ile digue, na hii mwaka tena ndo Nyarumanga inawahi kutusakaje. Hii mwaka ilikuwa siku ya Mungu tariki 21 ya mwezi wa kwanza yenye tunaacha hapa, ndo mvula ilinyesha ikafika na naua watoto mbili. Lakini tukumbushe kwa hiyo hiyo juma mvula ya tariki 15 za mwezi wa kwanza iliwahi kubeba manyumba za watu, ikawahi kukimbiza watu, ikabeba na vitu vingine pale nyuma ya lycée, kwa jua yote ni quartier Songo, avenue de la Mission. Tukifikiria ku quartier Mulongwe, avenue Shishi 4, Ruiso Shemabere nayo iliwahi kubeba manyumba ikaua mtoto moja na ikaacha bablese tatu. Na yani kwa ujumla hii Nyarumanga unapoona hapa inasababisha nyumba mingi kubomoka na watu kuwama na kupoteza vitu. Nilikuwa nasema Shemabere kule ni nyumba 13 zenye zilibomolewa na watu hadi sasa hawana kwa kulala, yani wanatiliwa tu kwa ndugu biko suloge je dirais ça, na mtu mmoja kusababisha kifo cha mtu mmoja na watatu kuumia. Tukikuya hapa mu quartier Songo commune ya Mulongwe, avenue de la Mission, avenue Mapinduzi yenye kukule chini, humu mu avenue de la Mission nyumba 27 ziliwahi kubomoka ikasababisha watu kukimbia na hadi sasa wana makao. Mu avenue Mapinduzi nyumba 13 zilipoteza, nyumba 7 zilipoteza vitu na nyumba 6 zikabomoka, na hivyo watu hawana makao. Tukaenda Murombe D Avenue Kabungulu, Avenue Orthodoxe, nyumba ine zilibebewa na watu hadi sasa hawana makao na walipoteza vitu. Tunaenda mu quartier Kimanga, Avenue Kabungulu D, nyumba kenda zilibebewa na watu hadi sasa hawana makao. Yaani kwa ujumla utaelewa hapa kwetu nyumba nilisema ni idadi mu Avenue de la Mission quartier Songo, nyumba 27, mtoto mmoja, watoto wawili walikufa wako watoto paske umoja ni wa âge ya 17 na mwingine ni wa âge ya 10, wote wanaume walikufa na nyumba zikabebewa na watu wakapoteza vitu na nyumba. Na hiyo yote ni vitu vyenye tuko tuna décrier hadi sasa. Hao watu wote wenye natoka kusema wenye nyumba zilienda, wenye walifiwa na waliwahi kupoteza vitu, hakuna assistance hata moja.